Tusipoe mpaka tarehe 14. Safari ndio imeanza jamani. Hapa tunahesabu masaa, siku. Kwa hiyo tuwe pamoja mpaka siku ya kilele ambayo Mheshimiwa Rais ametupa heshima ili serikali iweze kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo ni wito wangu jamani, kwenye mabonanza kama haya tunapokusanyika, niseme mambo mawili. Moja, tulipe kodi tujenge nchi yetu. Tulipe kodi, tulipe kodi. Na kwa sisi tusiokuwa wafanyabiashara, unaponunua kitu hakikisha umedai risiti ya EFD. Ukinunua kitu dai risiti. Ukinunua kitu dai risiti. Utakuwa umetekeleza wajibu wako wa kizalendo. Na kwa sisi wajasiriamali, wafanyabiashara, ukiuza toa, ukiuza toa, tutakuwa tumeshiriki kama Watanzania kujenga nchi yetu. Hii ni taasisi yetu jamani, Mamlaka ya Mapato inatuhudumia sisi, lakini wao peke yao hawawezi. Ni lazima kila Mtanzania atekeleze wajibu wake ili wenzetu hawa tuliowatanguliza mbele watekeleze wajibu wao.
Mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya football, lakini tunashiriki, tunacheza basketball, tunacheza volleyball, tunacheza handball, riadha kama ambavyo umeizindua, lakini pia tutakimbiza magunia hapa na tayari vifaa hivyo vyote vipo. Timu zitakazoshiriki ni timu ya Stendi, timu ya Machinga, Babati TC, Babati DC, timu ya TRA, Mati Super Brand watakuwa na timu, Magereza wana timu ambayo itashiriki leo, polisi, Majengo hii timu ya mjini, lakini ofisi ya katibu tawala wa mkoa nao watakuwa na timu hapa. Umoja wa Vijana UVCCM watakuwa na timu, lakini pia na TANESCO watakuwa na timu.
Mheshimiwa, na mimi nashukuru sana kwa kutuandalia bonanza hili. Tumeweza kujumuika kwa pamoja watumishi wote katika taasisi unazozisimamia kama kiongozi wetu. Mimi sina mengi ya kusema, mkutano ni wa kwako mkuu, ila niwaambie tu vijana wenzangu, wamama wenzangu, baba zetu, kaka zetu, sijui kama kuna mabibi hapa kwa sababu hawajastaafu bado, sidhani kama kuna mabibi. Michezo inafanya uendelee kuwa kijana, michezo inakufanya usizeeke, michezo inakufanya uonekane kuwa mkakamavu, na michezo inaondoa magonjwa. Sikumbuki lini niliugua mheshimiwa, lakini baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninawahamasisha. Leo tumeanza, tuendelee.
Kipekee ni kushukuru mkuu wa wilaya kwa kuanzisha bonanza hili. Lakini na mimi nilikimbia kutoka stendi ya zamani mpaka hapa, sijapoa. Vijana raha. Asante. Basi utaratibu huu uendelee mpaka tarehe 14 ili Mwenge wa Uhuru unapofika Babati tuwe imara na wote tusiwe tena wakukimbia nyuma nyuma, hapana, tuwe tunakimbiza Mwenge wa Uhuru, tuwe mstari wa mbele. Tuko pamoja sana vijana, naomba muendelee kupambana na michezo, na michezo inaweza kutufanyia kuwa na afya njema. Asanteni sana.
Pekee sana nachukua fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa heshima wilaya ya Babati mjini kuwa wenyeji wa wiki ya vijana kitaifa ambayo itaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wote tusikose. Lakini pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa Babati mjini kuwa wenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge. Hebu tujipigie makofi. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa DC kwa kunipa nafasi hii. CCM oyee!
Kwa heshima kubwa hiyo waliotupa kwa bonanza hili kuelekea 14 ya kibabe kabisa. Basi leo nimejifunza kitu jamani. Mazoezi ni kitu muhimu kabisa kwenye mwili. Mimi nimetembea hatua chache tu nikasikia damu kifuani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakuahidi kwamba nitafanya mazoezi kuanzia sasa. Yaani nitafanya mazoezi kweli kweli. Na Mheshimiwa Dasi hapa ametibua siri yangu kwamba nimepanda boda. Basi ili zoezi liwe endelevu jamani, kwa sisi wanene basi mwili upungue na tuweze kuwa wepesi. Asante sana.